Kilunga hapa, chifu mpya, Dingi Tozzy, Babu Luwaidi, Zela kodi, kodi kama hizi, na hii nakupa itakufaa katika siku za maisha yako. Ukimwona rafiki yako au ndugu yako stori zinapanda sana na adui yako, ujue hata huyo sio ndugu yako wala sio rafiki yako, huyo naye pia ni adui yako. Maanake anaweza akapewa kitu kibaya chochote kikafika kiurahisi kwako, umeelewa? Sasa kazi ni kwako, akili kichwani mwako, kusuka au kunyoa, dawa jino bovu kung'oa, imeisha hiyo. Dingi Tozzy, mkurugenzi mkuu, au sio? Mimi nilikuwa nataka niwaeleze watu kijambo moja. Unajua, katika maisha ni vizuri kushikana mikono ili kila mtu aweze kupata mpunga wa kwenye maisha kusonga, au sio? Lakini shida inakuja pale mtu unapomshika mkono, au sio, unamkabidhi ofisi, matokeo yake anawaza kuja kukufilisi. Sio kwamba muungane kwa jitihada na kuongeza kasi ili mzidi kumekekeshi, lakini mawazo yake yote yeye kukutia losi, umeelewa? Bila kujua kwamba hata yeye alivyokuja aliwakuta wenzie, au sio? Lakini baadaye anaweza kaja akawa mnoko mnoko, akawa mtu mnafiki mnafiki, analeta taarifa feki feki, ili mradi kuleta taharuki tu ndani ya ofisi, na hili inatokea katika ofisi nyingi sana. Matokeo yake watu walikuwa wanafanya kazi vizuri sana, mwisho yote wanaanza kugombana gombana, kila siku analeta taarifa za uongo, taarifa za ugombanishi, wanasababisha watu mpaka vile yani wanaona shida tena kuishi. Umeona, mtu kama huyo ni ibilisi, hafai katika maofisi. Unatakiwa mtambue kitu kimoja, bosi kama bosi anasimama kama shina na watu wengine wanasimama kama matawi. Hicho kitu lazima mkielewe kama mkielewi. Kwa maana hiyo, usije ukajifanyisha ukaenda kulikata shina. Ukikata shina utaumiza matawi, kwa sababu matawi yote yanategemea shina. Bosi ndio shina. Sasa wewe unamfanyia mpaka mambo ya kishirikina, eh? Eh? Hii ikiwezekana akate moto au apate stroke, au awe kama zekezeke, aeleweki, ashindwe hata kuendesha shughuli. Sasa sikuendesha shughuli, lile ndio shina. Haya na haya matawi mengine ya tanawiri yataendelea kusimama wima. Kwa hiyo utajikuta unawapa tabu watu wengi sana, unapomfanyia vitu vibaya bosi, kwa sababu mbona bosi anaishi na watu freshi, na kama hujakuja wewe watu walikuwa wanaishi pisi.